Hello, welcome again to my YouTube channel. Na leo tutaanza rasmi kusoma the strategies. So kuna strategies nyingi sana, lakini I will show you what I use. Lakini kabla kuanza na strategy, ngoja kwanza niwaonyeshe kwamba kuwa trader au kufanya trading haimaanishi you always win. Losses ni part of the game na tuna lose a lot, lakini we don't give up kwa sababu we know once we eat, we eat big. So let's go back and see nilikuwa nafanya nini kwenye market. So kwanza unatakiwa kujua kitu kimoja kwamba unatakiwa ujue how much you are risking na how much you will be getting. Yaani unatakiwa ujue unayo shingapi na uko tayari kupoteza shingapi ili kupata shingapi. Kama hauna mahesabu yaliyotimia, obviously you will end up losing, kwa sababu utachukua unaangalia wewe ni kupata tu hela, lakini uangalie how much you will be losing. So kiupande wangu mi napenda kusema napenda kurisk 1 ratio 3, nikimaanisha kama na dola 10, let me put kama na $10, nikisema ni risk 1 ratio 3, maana yake I will be risking $1 to get $3. For this case utakuja kugundua kwamba kuriski dola 1 kupata dola 3 inaonekana ndogo, lakini is the easiest way ya wewe ku make money than kusema 1 ratio 8, 1 ratio 5, 1 ratio whatever, although zinatokea, lakini 1 ratio 3 ni one of the best, kwa sababu tukisema ungekuwa na graph, okay, tuassume uko na graph, graph yako ingekuwa inachora like this kwamba you are getting let's say una lose ya kwanza, una lose na ya pili, umeona? Lakini wewe ukiwin moja means unalipa deni la kwanza na deni la pili. So always unaweza ukawa you are ready to lose two times, lakini ukishinda moja you are already up, plus umelipa deni lako la dola 2 na bado uko juu ya dola 3. Hapo nimeongelea kwa mtu anao trade dola 10, lakini ukiweka dola 10, I don't know why are you risking, maana risk management hadi yenyewe na kushangaa ni hela ndogo sana, hela ndogo sana kufanya risking. So let's see here, there is this trade hapa, nili enter here nikasema stop loss hapo juu, nikaweka nipate hapo chini, lakini hii ilikuwa ni kama 1 ratio 2, nika get out, which was a profitable, na ilipofika hapo chini nikaingia another trade which was like 1 ratio 5, na obviously nilipata ile 1 ratio 5. Then there was this trade hapo, nitakuja kuelezea the strategy ni ipi. Nikapata this trade ambayo it was like, ukiangalia this was like 1 ratio 5 or 6, means hii rangi nyekundu viko vibox vingapi hapa ndani? Naona viko kama vibox tuseme vitano kama sio sita. So I got this. Then soko lilivyorudi tena pale nika sell. This was a big one, this was a big one, maana nilikuwa nasogeza stop loss instead ya ku close somewhere around here. Nilipoanza kuona consolidation nikaamua ku get out. So market ikafika chini at this level, nikiacha play around, then nikaingia again, utaona almost nitoe, nikaingia this trade, it was here, which it took me all the way to this area na nika close. Then nakumbuka ilitokea news ikanishusha mpaka chini, then nika enter very somewhere like here, na stop loss ilikuwa chini ya, so ilikuwa ndogo sana, na after ku enter then market ikaanza ku range up na nikapata tena nyingine. So hapa I got two position, nakumbuka vizuri. So yeah, there was this position here, market ikapata, nika win. I think unaangalia what are the win rates, eh? Yeah, then there was this one, nilisema I will get out here, lakini market ikaenda upande wangu, suddenly ika reverse, mwisho siku Ika knock out, lakini nilichopoteza hakilingani na chochote nilivyokuwa napata huko nyuma. It was a little bit ndogo sana, ilikuwa ndogo sana. Then after kutolewa nikasubiri breakout to this level, I enter again, then nikala this one. This one was 1 ratio 2, which ikalipa kwanza ile 1 na nikawa kwenye faida. Then there was this one, I enter here to somewhere around here. Nakumbuka hii market ilikuwa profit somewhere here. Yeah, hapa ndo ilikuwa completed. So nikapata tena another position hapa which I was nilifunga na faida tena. There was this one to down here. So there was this one here, I took it here all the way down here. So it was a not long one like this. Yeah, another one was this one, nili enter here to somewhere around here, nika close, nikasubiri rudi, nika enter again to this area. And then finally back here, this was the long one, very long one. Yeah, nakumbuka ni after here niliingia na nikawa nasogeza stop losses to around somewhere around here, but after this pullback nakumbuka ili knockout, lakini baadaye this market ilirudi tena kwenye supply zone yangu. Nili enter again somewhere around here. Let me clone this. Let me clone this to somewhere around here. I remember all the stop loss were above this level here. Then nilikuwa naendelea kutarget even below pale. So yeah, there were a couple of trades hapa. Nakumbuka this was the longest I took all the way here. Ili play like 2 to 3 days paka somewhere around here before reversing. Ili knock out somewhere around here. Then leo this one ikani knock out hapo, as you can see imeni knock out pale. So lakini sasa hivi tunavyoongea nime re-enter Euro USD, nime re-enter this position here, all the stop loss above, na nikitarget even below Euro USD. Let me confirm kama nina Euro USD, Euro USD, this one here. So naongea what so I know what I'm talking, sio kwamba nabahatisha. This was a real trade. I entered here Euro USD, nikawa na target below here, as you can see. Yeah, somewhere something like that. Na hapo niliko sasa hivi, let me add another sell position from here and stop loss it will be here. So let's wait and see how that will play. Niko kwenye gold sasa hivi pia, niko kwenye gold nikitarget like 100 thing hapo. So yeah, so hii ni upande wa euro, lakini hizi ndo pair zinazozitrade peke yake. So tukiangalia win rate, huwezi kuacha kuto kulose. Kulose ni part of the game, like this one ya sasa hivi na mimi nime knockout. Let me look kama ni kweli GBP USD, GBP USD, there's this one GBP USD still on the market. Niko kwenye negative as you can see hapa. Stop loss zangu niliweka pale juu na naamini zinakuwa hunted very soon. So I'm talking from experience na sio utani utani. So yeah, as you can see, na believe hii imeshani knockout, so it's part of the game. Lakini as you can see, jana asubuhi, jana usiku nilipata this movement all the way down here, na asubuhi nikapata this mpaka hapa. Then there was this position here, tulikuwa tunaisubiri ifike, naamini haikufika na the market ika turn around like that. So this one we don't need it anymore. Lakini if I could get this, means nilikuwa na uwezo wa kupata all this movement up there, lakini it's part of the game, hakuna kukimbizana na market. So let's look back kama kuna any other position nilizitake. Yeah, nilitake this one here, as you can see ili knockout kwa one ratio. Huwa mimi na risk dola 20 hadi dola 50 per trade. Utaona nikifanya hivi every single trade utaona is like dola 8, dola 10, sio ni sawa sana dola 20, kutarget over dola 40 na dola 48 na dola 40 na 7 means kama dola 80 na kitu. Gold utaona nimerisk like dola 15, so I risk like hivyo dola 10 mpaka 20 au 30 ku target times 2. So yeah, there was this one here which ilitupea profit somewhere around here. Nice one. Ilikuwa kuna this one here which we took a sell here to the down to this level here. This level nakumbuka I took an entry hapa, hili soko sio kwamba liliniacha. I took an entry here, yeah, na nakumbuka I get out somewhere around there. Yeah, so as you can see hapo stop loss imekuwa hitted, na naamini hiyo ni stop loss ya euro, stop loss ya euro. Let's go to the history tuone hiyo ni stop loss ya kitu gani iliyo hit sasa hivi. Hiyo ilikuwa stop loss ya GBP JPY, no, hii hapa ya GBP USD. As I said kwamba ilisha knockout, so we are waiting na hii ya pili iwe knocked out sasa hivi. So dola 10 tayari. Utauliza kwa nini si close na ninajua tayari ishafungwa. I always respect my rules, so ni better nile loss than ku close then baadaye reverse kwa upande wangu. So yeah, I wait nione kweli imekuwa hitted stop loss, then mengine yataendelea. So you can see here hapa very rough day, another stop loss imekuwa hitted, another stop loss imekuwa hitted. Na as you can see hapa, so today nimetengeneza a lot of profit. That way unaona today hakuna loss, lakini total loss nayo dola 60, kwa sababu leo loss nilizokula in general hazifikii what I lost. So leo nimekula a lot of profit. This is just a normal loss to somewhere around there, na mimi nisha risk $100 ku target like 200, so let it play venye lina play, sitaligusa. So sasa hivi tunaangalia Euro USD, stop loss above there. Let me see if we can capture this movement here. Dola 90 times 2, so dola 180 kwa kurisk dola 10 na 26. So let's wait and see how it plays. Gold nime target dola 100, so if I win gold najua nimelipa madeni yote niliyo lose leo, maana leo nadaiwa dola 60. Means nikitengeneza profit ya dola 100 nimelipa na niko up asilimia 40, and that is trading. Unatakiwa kujua even if you lose lakini still you are up, yani usikubali losses zako ziwe nyingi au kubwa kuliko losses. As you can see here, there was this trade almost nitoe, lakini it took me all the way somewhere around here to the previous high, na sikumbuki kama nilihold, lakini it was a good one. There was this trade here ambayo ili knockout mapema, sikutaka ku re-enter, ili knockout. There was this trade here, let me see what happened here. Yeah, there was this trade here ambayo I took it here all the way up here, nakumbuka nika close. Then this trade usisahau ilikuja ku reverse, ilikuja kuingilia upande wa pili kule, so this one was like invalid and this one it can knock out like that. So yeah, always nafikiria whatever I lose hakikisha ni kidogo sana. Don't rush to the market. Ukiona market haikupi opportunity nzuri, basi don't enter. GBP JPY leo ndo ameongoza kwa kunitia hasara. Kuanzia this week GBP JPY alikuwa akiplay play michezo ambayo haieleweki. Let me show you. So yeah, as you can see leo amenipa hasara. This one ili break out, na mimi nilikuwa nisubiri ifike hapa chini ili ni buy all the way up there, lakini tayari isha knockout. So natafuta okay, I want to enter this position kwa sababu ishafanya breakout na ishafanya retest, it's time to go. Hiyo ni GBP JPY, GBP, JPY, GBP, JPY, GBP, JPY. So kwenye GBP JPY imesha break, it's time to go. One ratio I want to buy 0.21. I want to buy here, all my stop loss down below this level, so I will be risking a small, nitarisk kama dola 16 to target all over dola 70 hapo, lakini this one will be the greatest kwa sababu najua itafika hapo, lakini hapa kutakuwa kuna some confusion, so this will be my entry. Na risk dola 16 kupata dola 72. So let's wait and see how it plays. Gold ana move as I want, lakini hapa kuna some stuffs ambazo I'm looking at it. Ikiwezekana ninge close then nione ikibadilisha mwelekeo if I can enter again, lakini naamini it will break and everything will be good. So let me take my stop loss to the good side, cause kwanza niwe sina hasara, hata chochote kikitokea, kwanza sina hasara pale. Yeah, as you can see, ikifika dola, iki break this level then I will let the market play, lakini isipofika I will look at it kama naweza ku close. So yeah, that's it, that's it. Yeah, ilinipa this loss, lakini imenipa hela nyingi sana kwa sababu I got enter here to this area here. Nakumbuka nika close, nikasubira this pullback, nika re-enter again to this area, then I close it. Lakini utaona hapa nili enter paka hapa, nili enter hapa paka hapa. So nili enter this all the way down here, nili enter from here. Yeah, this is not a stop loss, eh? This wasn't a stop loss. Nakumbuka market ilikuwa ina play, mimi nikichora hivi so kwamba ndo nimeingia kwenye soko direct, naachaga market ili play then nikirudi kwenye level ndo na enter. Lakini I'm not quite sure, naamini if not mistaken, naamini ilinipa loss. I don't really remember. Yeah, this one it took me somewhere around here, so this was the profit to this area. Then nikaona change of structure, nika enter again here. So yeah, kuna good possibility ya kwamba ili knockout. Yeah, so najua hii video ni ndefu, lakini na try kuwaonyesha kwamba I think you can count how many losses nimecounter na how many profit umeziona since nianze ku go na hii trend. Utaona what I want to show ni kwamba losses ziko na ni part of the game. As you can see here, I got lost. Look at this huge thing. I waited market irudi hapa, lakini it never did. Iliponitoa haikurudi tena, so haikunipa any chance. So yeah, losses is part of the game. So losses part of the game. Gold ndo sitaki kumuongelea kabisa kwa sababu ni market ambayo kwangu inaongoza kunipa hasara, lakini pia nikiamua kula faida, gold ndo naongoza kula faida. So yeah, let's see what gold is doing hapa. So yeah, gold is going up, it's going up. This is good. Ngoja, let me secure $10, lakini ingefika 30 I think ninge close. Kama hii level ni ngumu, as you can see, imepunguza kasi kuliko mwanzo. So to be safe, I think I will close it, then nitatafuta another signal. Lakini yeah, ngoja nika close kwenye another account, maana no more than one account, lakini kwenye hii account I will hold it. Yeah, nisha close. So let's continue na hii market. Who knows, market liko every, every single day, so sometimes it's better you secure what you have than losing it. So this moment imepungua kwa kasi kubwa, so like this candle zilikuwa zinaonyesha kuna nguvu, lakini sasa hivi imepungua sana, so I will just take that profit. Utakuja kuona sasa hivi na nadaiwa how much, Let reload and see. Nadaiwa the same amount, the same amount, bado haijafanyisha kufanya calculation, the same amount, maana sasa hivi niko na dola 930, oh, balance 960, so nadaiwa like dola 49 hivi. So yeah, it's kama dola 49, lakini na kwa sababu niko kwenye drawdown sasa hivi huko, that why inasoma those stuffs there. So yeah, let wait what will happen to gold. Will it continue up or down? So as I was saying, gold, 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 there was this one hii ya sasa hivi somewhere around here I get out, lakini kuna this trade ambayo niliingia hapa paka hapa na naendelea kuihold kwenye another account. Utaona there is this trade 1 ratio 3 nzuri sana pale. There was this trade ambayo ili knock out, there was this trade ambayo ili knock out, then ika move. Then I remember hii ni jana usiku nika catch somewhere around here, stop loss ilikuwa the same above, then to down there, but there was good one, this to here, there was even this small one here. So there were like two trades, lakini kuna this one here. Utakuja kugundua I get a lot of trades na very perfect one. So this strategy ndo tutakuja kujifunza how to trade it, how to be a profitable trader. Unachotakiwa tu ni kuwa na right mindset. Don't jump video moja kwenda nyingine. YouTube won't make you profitable. Tutachagua one strategy then ishi nayo. As you can see, this one was a huge one, was a huge one, was a huge one. So yeah, nilikuwa najaribu tu kuonyesha my history ya trading. How is it, how do I trade here to here? And this nakumbuka iliniacha, this one ili knock down. So kunokiwa iko, losses ziko, lakini je, are you ready for those loss? Je, how much do you risk for those loss? So yeah, ziko a lot, ziko a lot huko. AUD JPY, NAS ya jana nilifunga a lot. NAS ilinipa over 300 USD jana. Naamini kwenye this short hapa kulikuwa kuna this position I took, this one here, from this way all the way down here, control Z, this short from here all the way down here. Lakini leo I re-entered here, I re-entered here. No, siku re-enter, haikuweza kurudi kwenye my level. I remember it, niliingia somewhere around here, nikatoka somewhere around here, lakini nika re-enter jioni, ika knock out, na sasa hivi iko up. So finally ime approach my zone. This zone nilikuwa nataka ikifika kwenye this zone niendelee na kusell. So let's wait ipunguze momentum, then we can get in, yeah, and more and more. So guys, that my analysis, ziko nyingi. These are the currencies nazo zi trade. Sijaenda kwenye Deriv, lakini yeah, these are the currencies nazo zi trade. Utaona AUD JPY, there's this one here, there's this one haikufika hapo, yeah, haikufika this level here. I remember nilikosa hii, but there's this one to this area which was good, this one to this area here, yeah, it plays this one to this area, nice, this to this, nice, this nikala stop loss hapo, nice one, and so on and so forth. So yeah, hopefully umepata ile reality kwamba losses ziko, lakini what you are risking hakikisha kiwe kidogo kiasi kwamba kikitokea haumii. Like hapa nime lose two times, lakini nimepata one time imelipa yale yote ndo kwa nimekosa. So hopefully umeelewa. Have a nice day, tutaonana kwenye next video. Bye bye.